Hello ndugu zangu wa Tanzania. Kuna mambo nataka kuyazungumzia hapa kwa uchache sana, lakini kwanza kabisa ni mshukuru kila Mtanzania ambaye anaendelea kukisapoti Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia Tone Tone. Naomba niwaambie kitu, ukitaka kuona kipimo bora kabisa cha akili kwa mwanadamu kutoka taifa letu hili la Tanzania, kitendo cha wewe kuchukua shilingi 1000 au shilingi 500 ukatuma Tone Tone kwa ajili ya kuwasapoti Chadema kuendelea kuwa hai na kuwa na nguvu ya kuzungumza na kufungua akili za wengine, hicho ni kipimo tosha cha kwamba wewe una akili timamu na una uchungu mkubwa na taifa lako. Sasa kumekuwa kuna watu ambao wao wanasimama kuzungumza na hawa wanawaharibu Watanzania wengi kifikra. Watu kama akina Pimbi, akina nani, hao wanapiga makelele. Wanazungumza kwamba hao watu wanaozungumza vitu nje au akina HSG wao mbona hawaandamani, hawafanyije, nyie tu mnakurupuka mnaharibu amani yenu na nini na nini na nini. Yaani wamelipwa kwenye hiyo. Wale ni watu wenye mtindio mzito sana wa ubongo na hawana uchungu na taifa lao. Kwa video iliyopita niliwaambia kabisa kazi alizozifanya Nyerere kupigania rasilimali za taifa ndo hizo hizo wanazozifanya akina Heche leo. Sasa wakina Heche ni watu ambao tayari wana umaarufu mkubwa kwenye taifa. Kwa hivyo wanaweza wakasikilizwa kwa mapana makubwa kuliko mimi Nkobe, kuliko mtu mwingine yoyote yule. Sasa sisi tunapotoa Tone Tone, tunachokifanya ni kuponya akili za maelfu ya Watanzania wenzetu kuwa wazalendo, kulipenda taifa lao, kupenda rasilimali za nchi yao. Unajua kuna vitu Watanzania wengi labda huwa hawafikirii. Ukiangalia kuna baadhi ya clip kwa Wachina, anaweza akawa anapita sehemu akaona barabara imebomoka, haendi kutoa taarifa serikalini. Atakwenda atanua mfuko wa simenti, atachanganya zege, atakuja kuzibaziba pale. Wanaonesha uzalendo na upendo wa nchi yao. Sasa yawezekana wao wanaweza kufanya hivyo kwa sababu tayari wana mifumo ambayo inawafanya kila raia asikose kuanzia milioni kadhaa kwenye akaunti yake. Japo na yeye ataitwa maskini, lakini ana mifumo ya kuyalinda maisha yake, kwa na yeye ana uwezo wa kuilinda nchi yake. Sasa hawa akina Heche ni watu ambao wanawafungua ubongo wa Tanzania wengi ili waweze kuipambania taifa lao. Kwa tunachokifanya sisi sasa ni kuendelea kusapoti na kuwachangia Tone Tone ili wapate nguvu ya kuendelea. Niliwahi kuwapa mfano mmoja nikawaambia, wakati wa South Africa wanapigania uhuru wao, Mandela alikuwa gerezani zaidi ya miaka 27. Lakini kipindi chote alichokuwa kule, kelele za wa South Africa zilimfanya aendelee kupata nguvu akiwa gerezani na mwisho wa siku wakashinda. Sisi tunachokifanya hapa leo ni kwamba nguvu yetu tunaoifanya sio ya makelele, kwa sababu makelele wana uwezo wa kuyadhibiti, wamejiandaa kutoa roho za kila anayepigania haki ya taifa lake. Lakini hapa kwenye Tone Tone ndo sehemu pekee ambayo tunatakiwa kupambana ili waendelee kupata nguvu akina Heche, waseme hela zimeliwa, waseme zimefanyaje, lakini tunatakiwa kuendelea kuwapa nguvu. Kwa sababu sisi wenyewe tunawapa ili wale na ili wafanye hiyo kazi. Sasa mnategemea umpe mtu hela asile akaendelea kufanya kazi tunaomtuma? Kwa sababu tunampa Tone Tone ili chama kiendelee kukua, kiendelee kufanya shughuli zake. Na sisi tutakichangia kinafanya kazi au akifanyi kazi, kwa sababu tumeamua kuwalipa, maana wao wameamua kutowalipa. Kwa hiyo Watanzania, faida ya wewe kuchukua 1000 kuichangia Tone Tone, unakuwa umechangia uponyaji wa akili za Watanzania wenzako kwa maelfu kupitia akina Heche. Ni tiba kubwa sana, unakuwa umetoa msaada wa matibabu. Yaani kama ambavyo Marekani inaweza ikatoa dawa za watu wa asilika, inaweza zikatoa dawa za watu wa malaria, inaweza ikatoa dawa za watu wa Ebola, lakini yenyewe imebaki Marekani. Kama Marekani imebaki huko, lakini imetuma mchango wake kwa ajili ya kuinusuru Tanzania. Ndicho na wewe Mtanzania unachokifanya, kutuma kwa kina Heche ili wapeleke elimu kubwa ya kujitambua kwa Watanzania walio wengi, taifa letu lisinyonywe na kuachwa mashimo mashimo. Hizi kelele kuna siku zitasaidia. Hii nguvu ya Chadema kuna siku mtaiona. Inawezekana ubongo wako umekamatwa leo. Sasa wanakuja watu wanawaambia, oh, wanaharakati sijui akina Mange, sijui akina nani nani hao walioko huko nje. Wao mbona hawaji kwenye maandamano, hawaji kufanyaje?
Safari ya ukombozi lazima iwe na watu makini ambao wanatakiwa kulindwa na raia wa kawaida, ambao hawa hawatakiwi kwenda fronti hata kidogo. Tena wanatakiwa waendelee kujificha huko huko, ila waendelee kutoa elimu na waendelee kutoa msaada wanaoweza kuusaidia kwa watu ambao wanaweza kupambana hapa ndani. Hivyo ndivyo ilivyokuwa hata China. China wakati wanavamiwa na Wajapani walikuwa na master plan wao ambao hawakuweza kuwapeleka kwenye uwanja wa vita, kwa sababu ukimpeleka mtu mwenye maono makubwa mbele akapigwa risasi, mmerudi nyuma nyote. Yaani kwa nini mnaambiwa vitu vyepesi vyepesi na nyewe mnakubali eti waje na wao, akina Heche na wao waendelee, waende mbele na wao. Na wao waende tu mbele pale maandamano. Wale ingekuwa mimi nina sauti kwanza ningewaficha, sitaki hata waonekane onekane, watoe plani wakiwa huko. Yaani hata ingetokea sasa hivi akina Lissu, akina Heche waende hata watoe, wapige mashambulizi kutokea pembeni, mimi ningekubaliana nao kwa sababu wao wameishi kwenye siasa, wameishi na watu mle ndani bungeni, wana uwezo mkubwa wa kupata taarifa kutoka sehemu tofauti tofauti ambazo wanakuja kuzitufikishia sisi. Sisi ndio tunagundua, kumbe makaa mawe tunaibiwa hivi, kumbe pale bandarini naingia hivi, kumbe tuna matenki ya mafuta yako hivi, kumbe yale matenki ya mafuta yanaingiza shilingi kadhaa, kumbe mafuta yakitoka kule nje yanatembea miezi mingapi kuja hapa, kodi zake zinakuwa hivi, mafuta yanatakiwa kupandaje. Wale ndio wana uwezo wa kuleta hiyo elimu ambayo hatukuipata mashuleni, kuisambaza kwa Watanzania wengi kujua nchi yao inavyoendeshwa. Sasa mkitaka wao eti waende mbele wauawe, hivi Watanzania mna akili timamu kweli? Mnajua hata mbinu za kulipigania taifa zinavyokuwa. Lazima kuwe kuna watu ambao ni wakusikilizwa, wao wanakaa kuchambua mpango wa mapambano unakwendaje, wanawaleteni taarifa, alafu nyie ambao hamna utaalamu huo wa kupata hivyo vitu mnatakiwa mtoe msaada nguvu. Sasa sisi leo tunatoa msaada nguvu kupitia Tone Tone. Tujitahidi wa Tanzania, ukipata buku tuma, ukipata jero tuma, ukipata ngapi tuma. Yaani tunataka tuwaoneshe kwamba hiki chama kina nguvu na sio cha kubahatisha kama ambavyo walikuwa wanafikiria. Silaha hiyo ya kwanza ya kuendelea kuchangia na kutosikiliza porojo porojo za watu wanaozungumzia zungumzia amani wakati wao ndo wanaivunja. Lakini kitu cha pili ni kwa Chadema wenyewe. Hawa watu wa nani, mitandao ya simu na nini, kuna hatari ya wanaweza wakafanya chochote. Mimi nadhani kama fedha zinakuwa zimeisha kaguliwa na CAG, ni bora kabisa mkaangalia upande wa pili kwenye masuala yaliyopo ndani ya blockchain. Kama mnatafuta akaunti za cryptocurrency, mtoe elimu kwa Watanzania. Kila anayepata aende kwa wakala wa Binance a deposit kwenye akaunti ya cryptocurrency ya Chadema. Huko nako kutasaidia kwa sababu kule hela itakuwa kwenye blockchain. Hata wakiamua kufungia maraini yao ya Voda, wakiamua kufungia benki zao, wakiamua kuiba hizo hela kwenye akaunti za benki za Chadema, kwenye blockchain watafanyaje sasa? Kule wanazigusaje? Kule hawawezi wakaziona. Nadhani hicho nacho ni kitu ambacho tunatakiwa tukiwaze kwa ukubwa. Namba tatu, Watanzania, mikutano imefungiwa lakini kujiunga Chadema hakujafungiwa. Huko nako ni silaha nyingine kubwa sana kujiunga kwenye kile chama. Hivyo umewahi kuwaza kama taifa zima labda lina watu milioni 60, alafu tukajikuta watu zaidi ya milioni 30 wote tuna kadi ni wanachama hai wa Chadema. Tukawa hata watu milioni 35 tuko ndani ya Chadema. Hamjui tu ni nguvu kiasi gani itakuwepo. Fedha tunachangia chama chetu, kujiunga tumejiunga kama wanachama hai. Jamani, msiogope kujiunga, tujiunge kwa nguvu Chadema, tuisupport. Heche tuliza roho, wa kukupambania ni wengi. Niwaombe wa Tanzania tuendelee kusubscribe Nkobe TV kwa ajili ya kuendelea kuelimishana. Mungu awabariki.